J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Na kuna kitu nitaka nikuulize hili swali kwamba leo hatuja kuona na apron yako pado.
Kwa sababu pado nishakuwa pado. Sasa nikiwa pado sipaswi kuvaa ile apron. Ile apron ililetea changamoto nyingi ile. Na leo kwenye supu ningeivaa ile naona ningepalaniwa kweli kweli, watu wangekuja hivi. Tupe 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 tupe. Lakini
Wangejua wewe ndo mgawa supu.
wangejua mimi ndo mgawa supu, lakini nachoshukuru Mungu, mtaa unaimba, Insta imeongea, wasanii wakubwa, wadogo. Mpaka Tunda anaambia, dogo, msimu ukianza tutengeneze nyimbo. We pointi 0 na mimi pointi 0, tuimbe nyimbo hapo. Sasa hivi usinifuate. Kakubali. Kwa hiyo mimi kwenye mwezi wa 8 lazima nitengeneze nyimbo na Tunda man. So napigwa vita. Kuna watu wanasubiri ni feli nichekwe. Kuna watu wanangoja kwamba Mbogo kwenye kubatisha nishatolewa huko. Hiyo issue ya wakabatisha ile sasa hivi haipo. Sasa hivi issue ilikuwepo kwamba unajiona star. Utaona wewe. Walikuwa kina Viwalo hapa wako wapi? Wenzao walikuja wakapita. Kumbe akili tu. Akili, nidhamu, mheshimu kila mtu. Usichague. Unajua wewe leo unakorofishana labda na Priva. Ukiamini hali ndo kila kitu. Kumbe wale hawafanyi maamuzi tu kwa kujiamulia. Kuna cabinet na magrupu yao wale viongozi. Kama wewe ulimtukana mtu fulani afu ndo inawekwa nyimbo yako pale, kila mtu atakuwa atoe comment pale. Chanayo huyo. Jeuri. Chanayo mjuaji, kelele. Umeona? Lakini mimi unavyoona bro, walinzi. Walinzi. Wauza duka hapo kina Darukia. Staff kule au makameramani ndo kabisa wale steward wale. Shekhe. Mimi naweza kusema najirasmisha mimi ni kipenzi cha wananchi. Si vimbi. Jana nimeenda Taifa kwa Mkapa pale. Sikwenda na gari kusema eti nakula kiyoyozi. Hapana. Mimi nimeenda Taifa jana na pikipiki. Tena mshikaki. Tuko mtu tatu. Bado huyo kaimba nyimbo kubwa. Watu kwa watu na Tanzania yote imetingisha vitambi, imekutingisha kiuno. Lakini bado ndo unaonekana pale. Nashuka chini nini fresh natembea, watu wanakuja. Vipi? Ndo humu tu, humu tu. Mbona ndo mimi humu. Mbona uko hivyo? Nikamwambia mwanangu, huo maarufu mimi haunibadilishi tabia yangu, kwa sababu mimi sina tabia ya kuvimba. Alivyoniumba Mungu ndivyo hivyo hivyo ninavyosafiria. Mambo ya kujifahamia babu kubwa eti kwa sababu niko sehemu fulani sipo. Ila sasa hivi na changamoto ya kutengwa na watu wangu wa karibu. Watu wangu wa karibu wengi sana wamenikimbia. Mawili. Huenda wanaogopa kuonekana chawa. Huenda wanaona labda sijui labda wivu kwenye mazingira ya kidunia, au huenda wanaweza wakaniona kama mimi sio wa kwao. Mimi niwaambie tu jamaa zangu, ulivyokuwa unaishi na mimi ndio vile vile. Yaani sio kwamba ulikuwa unatengeneza mizengo mwanzo sasa hivi ndio nikupende, sio kweli. Yaani ulivyokuwa unanithamini mwanzo ndio hivyo hivyo nitakavyokuwa. Sibadiliki. Mimi nimenyoka. Wewe haukuwa mshikaji wangu. Kwa leo unakuja kuwa mshikaji wangu kwa sababu umeniona niko sehemu fulani. Maisha hayataki hivyo. Maisha yanataka hivi. Uliokota naye kuni ndio mtainjika chungu. Sasa haina maana mimi kutokuwa karibu na wewe, wewe ndio niandalie mizengwe fulani fulani hivi fulani fulani hivi kwa lengo la kunichafua ama kuniharibia. Utafeli. Mimi Yanga nyumbani nimefika. Yanga nyumbani nimefika na watu wote wananipenda.
Yes, Mbogo MC, vipi kuhusu na maandalizi ya Mwananchi Day? Maana tunaona kabisa ligi inavyotamatika ndivyo ambavyo maandalizi ya msimu ujao yanaanza. Na nyie kama wasanii lazima muandae project mbalimbali, muandae ngoma kali ambazo kama kawaida yako mimi sina shaka nayo kwenda viral kwa kutengeneza hits.
Umejipangaje kuelekea wiki ya Mwananchi?
Kwanza naweza kusema kuwa kaka zangu waliotangulia, wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina nani, wasanii wote wakubwa waliotangulia ambao tunawafahamu. Hawa jamaa wana mioyo ya ajabu. Bro, umaarufu ni zigo la nini? Umaarufu choo mzee. Umaarufu ni choo mzee. Yaani muda wote unachafuka wewe. Sio poa, nimejifunza. Sema nini? Nimezipokea changamoto na kaza. Hapa nilipofikia hapa. Mimi sibahatishi. Yaani kitu ambacho kinachonifanya mimi nisiwe na stress kwamba najua ninachokifanya. Sio, naelewa. Na klabu imeniamini. Na kitu kimoja ambacho niliongea bosi wangu Priva ameniambia, bwana Mbogo, nani Pado? Wewe unachotakiwa sasa hivi sisi Yanga tunao, yani staff inanidai wimbo. Wimbo unaodaiwa mimi na klabu yangu ni wimbo wa kudumu. Wimbo ambao utakuwa hauna wachezaji, hauna majina ya watu. Wimbo kama Liverpool, Manchester United, zile nyimbo ndo nayodaiwa mimi. Sasa zile mimi klabu anthem zile, hilo mimi kwangu jambo dogo. Umeona ile leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo. Ile nyimbo ile naweza nikaimodify kidogo, kaiongezea nyama. Lakini ngoma zake beat itakayopigwa ile ipigwe beat ya Gwaride, Gwaride alichuji, Gwaride kama zana bro. Lakini eti nyimbo ya klabu kaimbia mapiano, mbiti ya mapiano. Mzee, au unaenda unaimba vanga nyimbo, ile nyimbo itakuwa iimbwe, asiyekuwa msanii naye aimbe. Leo ile imekaa poa, ila inaongezewa nyama inakuwa ndefu, alafu inakuwa na impact kwa klabu. Yaani kwamba uwanja mzima ukiimba inakuwa inatia spirit ya upambanaji. Ni nyimbo ambayo inataka hisia, nyimbo ambayo inakuwa kwenye kipindi kigumu, nyimbo ambayo ina dedicate kipindi kigumu na kipindi cha raha, nyimbo ambayo mchezaji akisikiliza tu anahamasika kufunga. Sio, unaelewa? So unapiga nyimbo, mchezaji anahamasika kuicheza nyimbo uwanjani. Yaani hiyo nyimbo ikiimbwa, mchezaji mwenyewe anajua kabisa hapa hii bendera niliyoivaa hii sio ndogo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.